Kundi la wapiganaji wa HEZBOLLAH la nchini Lebanon limesema kuwa limefyatua makombora na maroketi zaidi ya 100 kuelekea kwenye kambi za jeshi la Israel, ikiwa ni siku chache tu baada ya jeshi la Israel kumuua kamanda wa ngazi za juu wa kundi hilo nchini Lebanon. Kundi hilo la HEZBOLLAH lenye mfungamano na Iran limesema limerusha roketi zaidi ya 100 za Katyusha zinazolenga maeneo ya kijeshi ya Israel kufuatia kuuawa Mohamed Nima Nasir anayejulikana pia kwa jina la Haj Abu Name na jeshi la Israel. HEZBOLLAH inasema kamanda huyo wa ngazi za juu ameuawa katika shambulio la Israeli kusini mwa Lebanon, akiwa ni afisa watatu wa ngazi ya juu katika kundi hilo kuuawa katika mapigano ya mpakani ambayo yamezusha hofu ya kuongezeka katika eneo hilo. Tangazo la kifo cha Nasir kwenye Telegram ya kundi hilo halikutaja eneo hilo, lakini chanzo cha habari hapo awali kililiambia shirika la habari la Al Jazeera kwamba kamanda mmoja aliuawa katika eneo la Hosh huko Tairi, kusini mwa Lebanon. Chanzo hicho kimesema kuwa Nasir alikuwa na cheo sawa na Talib Abdallah, kamanda mwingine wa juu ambaye aliuawa na shambulio la Israel mwezi Juni. Wakati huo Abdallah alikuwa afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la HEZBOLLAH aliyeuawa tangu kundi hilo lilipoanza kupigana na Israel mnamo Oktoba 8 kujibu mashambulizi ya Gaza, ambapo baada ya mauaji ya Abdallah, HEZBOLLAH ilirusha moja ya makombora yake makubwa kaskazini mwa Israel. Jeshi la Israel limethibitisha kuwa lilimlenga Nasir na kusema kuwa alikuwa mshiriki wa Abdallah na anayesimamia silaha ya kupambana na makombora ya HEZBOLLAH kutoka kusini magharibi mwa Lebanon. Aidha, mwezi Januari mwaka 2024, shambulio la Israeli pia lilimuua Wissam Al-Tawil, kamanda mwingine wa ngazi ya juu kutoka kundi hilo. Mashambulizi hayo ya hivi karibuni yanakuja wakati kukiwa na ongezeko la mapigano na matamshi ya kushutumiana kati ya HEZBOLLAH na maafisa wa Israel ambayo yamewapelekea wapatanishi kutoka Marekani, Ulaya na Arabuni kujaribu kupambana kuzuia kuongezeka kwa vita katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema mwishoni mwa mwezi Juni 2024 kwamba vikosi vya Israel lazima vibadili mtazamo wao kaskazini mwa nchi hiyo, wakati mawaziri wa mrengo wa kulia wa Israel wakitoa wito wa uvamizi kamili wa maeneo yanayodhibitiwa na HEZBOLLAH nchini Lebanon. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema Israel inataka kuzuia vita kubwa, lakini akaonya kuwa jeshi lake lina uwezo wa kuirejesha Lebanon katika zama za mawe. Naye kiongozi wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah amesema kundi hilo liko tayari kwa vita bila ya kizuizi na hakuna sheria na hakuna ukomo katika tukio la shambulio kubwa dhidi ya Israel. Kwa upande wake, Irani imeonya kuwa makundi yote ya wapiganaji yanayoungwa mkono na Iran yatakabiliana na Israel iwapo itashambulia Lebanon, ikiyataja makundi yenye silaha yanayounga mkono katika eneo hilo. Taarifa kutoka Marjayun, Lebanon, imesema majibu ya HEZBOLLAH kwa mauaji ya Nasir yalijumuisha jumla ya mashambulizi 10 tofauti. Mashuhuda wanasema mapema walisikia baadhi ya makombora hayo na roketi zikipaa kutoka Lebanon kusini, na waliona yakipiga milima ya Golan na kisha moshi ukipanda angani na baadhi ya moto. Shirika la habari la Lebanon pia limeripoti mashambulizi ya Israel katika miji ya kusini ya Kiam, Aita al-Shaab na Markaba kufuatia mauaji hayo siku ya Ijumaa. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.